Katibu wa Baraza la Wawakilishi Bi Raya Issa Mselem akitoa taarifa kwa vyombo vya habari amesema katika mkutano maswala 112 yameratibiwa kwa ajili ya kujibiwa na miswada iliyowasilishwa kwa mara ya kwanza itasomwa kwa mara ya pili na kujadiliwa. Amefahamisha kuwa miswada itakayojadiliwa ni pamoja na mswada wa sheria ya kufuta sheria ya mawakili sura 28 na sheria ya viapo sura 29 na kutunga sheria ya mawakili.
Kutakuwa na miswada ya sheria ambayo miswada hiyo katika mkutano wa Disemba 2019, mkutano uliopita, ilisomwa kwa mara ya kwanza, na katika mkutano huu ujao itasomwa kwa mara ya pili pamoja na kujadiliwa, kwa kumalizia pia kupitishwa kwa sheria. Ni mswada wa sheria ya kufuta sheria ya mawakili sura 28 na sheria ya wakuu wa viapo sura 29 na kutunga sheria ya mawakili na mambo mengine yanayohusiana na hayo.
Katibu Raya amesema pia kutakuwa na uwasilishwaji wa ripoti za kamati za kudumu za Baraza la Wawakilishi, mwelekeo wa mpango wa taifa na kuwasilisha taarifa ya dawa za kulevya kwa mwaka 2018.
Mswada wa pili ni mswada wa sheria ya kuweka masharti yanayohusiana na haki na huduma za ustawi wa wazee na kuanzisha mpango wa pensheni jamii, usimamizi wake na mambo mengine yanayohusiana na hayo. Shughuli ya tatu ambayo itakuwa ni shughuli kuu pia nayo ni uwasilishaji wa ripoti za kamati za kudumu za Baraza la Wawakilishi kwa mwaka 2019 2020. Na shughuli ya nne, mwelekeo wa mpango wa taifa ambao huu huwasilishwa na wenzetu wa Wizara ya Fedha. Na shughuli ya tano, kuwasilisha taarifa ya madawa ya kulevya kwa mwaka 2018. Kwa kumalizia, mambo mengine yanaweza yakajitokeza kwa mujibu wa ruhusa ya Mheshimiwa Spika atakavyotoa.
Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.